Huyu mtu kwa Yesu. Unapaswa ukutanishwe na Yesu. Ukikutanishwa na Yesu, historia yako itabadilika. Ukikutana na Yesu, hali yako itabadilika. Ukikutana na Yesu, ulemavu wako utabadilika. Lakini itafanyikaje? Lazima awepo mtu au awepo watu wanaokukutanisha na Yesu. Ndiyo maana niko hapa mbele yako leo, wakati huu unanisikiliza huko uliko, niko hapa kwa ajili ya kukukutanisha na Yesu. Niko hapa kwa ajili ya kukupeleka kwa Yesu. Ukifika ukakutana na Yesu, hali yako inakwenda kuchange. Kila ulemavu ulionao hautaendelea nao tena, kwa sababu hakuna aliyekutana na Yesu akabaki na ulemavu wake. Inaweza ikawa ni ulemavu wa akili, inaweza ikawa ni ulemavu wa macho, inaweza ikawa ni ulemavu wa viungo vya mwili, unaweza ukawa ni ulemavu katika mambo ya kiroho, na unaweza ukawa umepooza katika mambo ya kiutumishi. Maana kupooza ni kutokuwa na uwezo wa kufanya chochote ambacho ulikuwa unafanya. You lose your ability, unapoteza uwezo uliokuwa ukiwa nao. Inasema Biblia, huyu mtu akaletwa kwa Yesu. Kwa hiyo na mimi wakati unanisikiliza, ninakupeleka kwa Yesu. Utayari wako ukoje? Utayari wako ukoje? Acha ujuaji. Wewe umepooza, huna ability yoyote ya kufanya chochote, umepooza. Unahitaji mtu, unahitaji mtu akupeleke kwa Yesu, na mimi niko hapa kwa ajili ya kukupeleka kwa Yesu. Inasema Biblia, wakamleta mtu amelala, wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Kwa hiyo wewe umepooza, kuna mahali umelazwa, kuna mahali umewekwa, kuna mahali huwezi kujihudumia mwenyewe, kuna mambo huwezi kuyafanya. You need a person to lead you, to carry you up to Jesus. Now I'm here for you, I'm here for you to carry you to Jesus. Na wakati unakutana na Yesu, hapo ndipo itakuwa ni mwisho wa ulemavu au kupooza kwako. Nasema Biblia, Yesu alipoiona imani yao, sio imani yake. Wewe inatakiwa tuwe tayari kubebwa, maana huna imani, huna imani. Matatizo huwa yanaconsume imani, matatizo huwa yanaconsume, yanakula imani yote, yanakula imani. Matatizo mtu akiwa nayo kwa muda mrefu yanalamba kila kitu ndani yake. Nasoma Biblia, Yesu alipoiona imani yao, sio alipoiona imani yake. Huyu mtu alikuwa tayari alishapoteza imani, wanahitaji tu kokota akipelekwa. That's why kuna wengine wanapelekwa kwa waganga, wanapelekwa kama mizoga, kwa sababu imani walishakufa, walishapoteza imani, wanapelekwa kokote na wanafanyishwa chochote, kwa sababu matatizo, watu wengi ambao imani zao zinafishwa, matatizo yanakula, yanaharibu, yanaua imani. Mtu anaweza akapelekwa kokote. That's why tunaona watu wanapelekwa kwa waganga, wanapelekwa makaburini, wanapelekwa njia panda, wanafanyiwa vituko kwa sababu walishakufa imani. Inasema Biblia, Yesu alipoiona imani yao waliompeleka kwake, sio alipoiona imani yake. Hiyo ndiyo tofauti ambayo nataka uielewe. Alipoiona imani yao, sio alipoiona imani yake. Huyu mtu alikuwa mfu katika habari ya imani, lakini Yesu akaona imani ya watu waliompeleka. Kwa hiyo Yesu sasa hivi anaona imani yako.